Zidi hofu hutawala, hakuna tumaini, lini yatakwisha? Imani yatoweka, hakuna tumaini. Mungu wangu nisaidie. Sasa kama haujui scale, hakuna tumaini. Sasa, amekosea hapo. Sijakosea, niko kwenye scales.
Amen.
Na ndio maana umesikia kitu cha tofauti kabisa. Yesu ni wangu, asifiwe, nitamwimbia siku zote, na nitamwona mbinguni juu, moyoni mwangu furaha kuu. Hebu tuimbe wote, 1 3 go. Yesu ni wangu, asifiwe, nitamwimbia siku zote, na nitamwona mbinguni juu, moyoni mwangu furaha kuu. Sasa mbona muimbi jamani? Kina watu hamujui huo wimbo wa kitabuni? Ah. Muimbeni sauti ya kwanza. Yesu ni wangu, asifiwe. Ni nakosea. Nitamwimbia siku zote, na nitamwona mbinguni juu, moyoni mwangu furaha kuu. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, asifiwe, nitamwimbia siku zote, na nitamwona mbinguni juu, moyoni mwangu furaha kuu. Nitamwimbia siku zote. Flat five unaifahamu? Flat five. Mute. Sasa kwenye hicho kipande nitamwimbia siku zote, unataka kupiga flat five. Ndio hiki ninachokiimba, nitamwimbia siku zote. Usitulie sasa hapo, yani unadonoa tu alafu unaenda kwenye five sasa. Si ndio? Eh. Ndio ubaya wa kufundishwa na mtu ambaye nitamwimbo 4 4 alafu flat five siku zote, na nitamwona mbinguni.
Kujua scales zile do re mi fa sol la ti do. Sasa katikati ya do na re kuna scale nyingine iko hapo. Lord, you are welcome in this place. Lord, you are welcome in this place. Lord, you are welcome in this place. Have your way. Lord, you, Lord, you, Lord, you, Lord, you are welcome. Kwa hiyo, ni kati ya do na re. Sasa kama mwimbaji unatakiwa kuzimaster hizo zote. Mbona mnacheka? Maana kuna nyimbo zingine huwa zinatakiwa kupita hapo. Ukipita hapo unasikia hata wimbo umekuwa na utamu fulani. Sasa kuna waimbaji ukianza tu kuleta hizo, msitufundishe manyimbo magumu sana hayo bwana. Hebu tufanye tu. Hakuna. Kama ulishaamua kujiunga kwenye taaluma hii, umeyavulia maji nguo, lazima uyaoge. Kwa lazima uwe tayari kufundishwa. Lazima uwe tayari kujifunza. Mateso yakizidi, hofu hutawala. Hakuna tumaini, lini yatakwisha. Oh, yes. Imani yatoweka, hakuna tumaini. Mungu wangu nisaidie. Oh, yes. Sasa kuifanya hiyo sauti ni lazima ukae kwenye mafunzo, kwenye training fulani. Unajua kuna tofauti kati ya kuimba roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, mpaka hata uwepo wa Mungu unaogopa kushuka. Lakini roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kuna tofauti kubwa sana. Yaani mtu akianza unasikia hata nywele zinaanza kusisimka. Roho yangu na ikuimbie. Unataka kutishia watu au vipi? Kwa lazima ujifunze, sauti ni hiyo hiyo, lakini kuna maboresho, kuna kanuni unazifuata. Kuna principle ya kutumia hewa na misuli ya tumbo ili kuweza kutengeneza sauti. Sasa hizo kanuni unatakiwa kujifunza. Mungu akinipa nafasi nitaongea juu ya ustadi katika uimbaji, kwa sababu Mungu anapenda muziki mzuri. Si kama mmeisikia hiyo kauli. Mungu anapenda muziki mzuri na sauti nzuri. Ndiyo maana mkiimba vibaya roho waga hashuki. Kama umewahi kufuatilia, mkiimba vibaya tu, mwingine yuko ki A, alafu mwingine anaimba ki C. Wimbo huo huo na wote mnaimba kwa pamoja. Kwa mfano hapa praise kuna muda mlijichanganya. Kwa nini tuende mbali wakati na ushahidi ulionekana hapo? Huyu amehama ki, waitikiaji wanaitikia, hawana habari. Wao wamekariri ile key ya kwanza. Sasa hiyo inaniambia hawa watu hawana sikio la muziki, ambao ndio tunaweza tukaja tukaiongea kwenye mambo ya ustadi. Ili uwe mwimbaji mahiri ambaye ni stadi, lazima uwe na sikio la muziki. Yaani kiongozi tu akihama key na wewe unaenda naye. Sio umeng'ang'ania umesimama kama mlingoti. Wenzako walishahama key huko pale. Yeah. Kwa uimbaji kama taaluma na Jinsi ya kufanya kwa ustadi. Lakini sasa haitoshi tu kujifunza kupiga kwa ustadi, kujua hizo namba, C7 flat, flat 6, flat sijui ngapi ngapi 5, kuzijua hizo key, kuzimaster zote, kuzipiga. Unapiga key zote? Uhu. Transpose. Una transpose. Ndio ni changamoto kula hilo jiwe sasa. Unatakiwa kujifunza kujizoeza key zote. Hebu shike key C. Hallelujah. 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 Everybody say hallelujah. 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 Alafu tunahama nusu. Hallelujah. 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 Tunahama tena nusu. Sasa unajiuliza, ninajuaje key inayofuata kabla hata ya huyu ninamuwahi kwamba tutaenda kuangukia hapa? Ni mazoezi, ni kujifunza. Na si unaona ambavyo kumekuwa na utamu fulani tunapobadilisha kwenda kiasi, unasikia kuna kitu fulani na unajua kitu kile kile kukisikia mara kwa mara huwa kinaanza kukuboa, lakini kikibadilika hicho hicho kikaongezewa kaubora. Ndio maana unakuta kuna mtu anaimba kakipande kamoja tu, lakini anahama ki, anahama ki, anahama ki, unashangaa hausikii kuwa bored na huo wimbo. Huo ndio ujanja sasa, ndio kanuni hizo ambazo naziongea. Waimbaji lazima mpate muda wa kujifunza hivi vitu. Kwa hiyo huo ni upande mmoja kama kanuni, ila kwenye ustadi, tutakapofika kwenye kipengele cha ustadi, kama muda utaturuhusu, nitaongea zaidi. Lakini kama huduma sasa, uimbaji kama huduma, uimbaji na muziki hatuangalii tu kama taaluma. Ndio maana nimesema haitoshi kuishia kujifua vizuri kwenye kozi na nini na nini, haitoshi. Maana sisi uimbaji wetu wa kanisani kamwe, kama kuna kosa tutalifanya, Ni kufananisha na uimbaji mwingine wa kawaida. Uimbaji wa kanisani uko tofauti na upande huu wa pili. Sasa ndio unaotofautisha uimbaji wa kanisani na uimbaji wa kawaida. Uimbaji wa kanisani ni uimbaji, ni huduma. Kwa hatuangalii tu uimbaji na muziki kama taaluma, bali tunauangalia kama huduma, na kusudi la huduma hiyo ni nini? Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25, Nyakati wa Kwanza sura ya 25 na mstari wa kwanza inasema hivi: tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Hilo neno utumishi kwenye Kigiriki wametumia neno diakonia. Yaani ukisoma Waefeso 4:11 inapoeleza zile huduma kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii na nini na nini, ili kazi ya huduma, kwenye neno huduma, neno lililotumika la Kigiriki, tafsiri ya Kigiriki ni diakonia. Kwa lina maana sawa na hili neno lililotumika hapa, wakatenga kwa utumishi, maana yake kwa huduma. Baadhi ya wana wa Asafu na Wahemani na Wayeduthuni watakaotabiri kwa vinubi na vinanda, niliwaambia tangu jana, na matoazi. Na hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao, wanatajwa pale mstari wa 7, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana. Kuna jinsi ya kumwimbia Bwana na unajifunza jinsi ya kumwimbia Bwana. Waimbaji wa praise mko vizuri sana, lakini kuna kitu mnapungukiwa. Nikisahau kuwaambia mnikumbushe, kuna kitu mnapungukiwa, ila mko vizuri, ila kuna kitu mnapungukiwa. Ni kwa sababu mmekuwa wahanga wa mifumo ya uimbaji wa sasa hivi. Yaani kuna nyimbo zingine mnaziimba kwa sababu huo wimbo umekuwa maarufu, lakini hamjapata connection na Roho Mtakatifu kwamba je, is this the, yani huu ndio wimbo unaotakiwa kuimbwa sasa hivi? Yaani wakati mwingine mnachagua nyimbo kwa sababu huu wimbo ndio umetolewa tu juzi na Zoravo, alafu umehiti, kwa mnauleta hapa, mna perform badala ya kuhudumu. Kuna tofauti kati ya kuhudumu na kuperform. Siku hizi mara nyingi watu wanafanya performance lakini sio huduma. Kuna jinsi ya kumwimbia Bwana. Mna sauti nzuri, lakini kuna kitu kinapungua. Mungu anisaidie nikumbuke tutakapo nipate muda wa kueleza jinsi ya kumwimbia Bwana. Mtu atakayefuata hayo maelekezo, uimbaji wake hautakuwa wa kawaida. Kwa na hesabu yao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi. Pigia mstari wastadi. Sio kupiga piga bang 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 bang. Piga drums bang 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 bang. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwa upigaji huo. Sijui niombe samahani lakini. Waliokuwa wastadi walikaa muda wa kutosha chini ya walimu, wakaelekezwa, wakafundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana tena na kuimba kwa ustadi, wakazijua scales. Wakafundishwa hizo kona zote, vitu kama hivi. Sasa kuna wengine siku hizi kama nilivyosema, Sauti atatetemesha sauti, lakini hiyo sauti haina chochote, haina lolote. Mapepo yako hapa kanisani yamesikiliza, yamekaa starehe, na yeye anasikiliza skeli za mtumishi, anavunja skeli. Wakati ukisimama katika nafasi yako kama mtumishi aliyejaa mamlaka na nguvu, ukipiga tu, ukishika tu kinanda hivi, pepo linalipuka huko. Yaani ndizo level tunazotakiwa tufike. Yaani tuelewe uimbaji kama taaluma, lakini pia tuelewe uimbaji kama huduma ambayo Mungu anaweza akaitumia kuwafungua watu. Kwa hiyo Daudi na majemadari wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Kwa hiyo tunaona hapa jambo moja kwamba kwanza kuna kutengwa. You are set apart. Unatengwa. Unakuwa wa tofauti na wengine. Maisha yako yanakuwa ya tofauti. Mwenendo wako unakuwa wa tofauti, maana wewe umetengwa maalum upate kulibeba jina la Bwana na matakatifu ya Mungu na upako wa Mungu kupitia wewe, watu wawe wanahudumiwa, watu wawe wanaguswa, wanaponywa, watu wawe wanafunguliwa. Umetengwa. Kabla ya kutengwa, kama utaishi kama wanamuziki wengine wa duniani, wewe bado unacheza. Ikiwa ratiba zako zinafanana na wanamuziki tu wa kidunia, wewe bado hauko serious. Vitu wanavyoangalia na wewe ndio hivyo hivyo. Vitu kona wanazoenda na wewe ndio hizo hizo kona. Sijui tuhuma wanazotuhumiwa na wewe unatuhumiwa hizo hizo. Walitengwa kwanza. Yaani Daudi alichokifanya hapa pamoja na majemadari, alifanya interview ya wakina nani wanatakiwa waingie kwenye huduma ya uimbaji. Wewe tupe demo hapo. Napiga demo. Ah, wewe njoo. Wewe. Ah, na wewe njoo. Wewe. Wewe kaa pembeni. Kaa pembeni. Wanajeshi wanasimamia hilo zoezi. Kwa mpaka wakapatikana watu 288, kwaya ya watu 288. Hata hapa hatujafika hata nusu ya hiyo kwaya. Alafu ndio wakaketishwa sasa, wafundishwe jinsi ya kumwimbia Bwana kwa ustadi. Sisi wakati tunatangaza tu, jamani, wanaopenda kuimba waje wajiunge. Anakuja mtu anaimba sauti ya 200. Hata ukimnyosha namna gani huwezi ukapata ustadi pale. Na ndio maana makanisa yanayofanya vizuri ni yale ambayo yana vigezo kama wewe sawa, lakini wewe hapana. Ndio unakuta hata vikundi hivyo viko na nguvu. Maana Daudi ndivyo alivyofanya. Wakati mwingine of course tunafanya hivyo kwa sababu ya uwezo. Mnapokuwa hamna uwezo mkubwa sana wa kumanage kuisimamia hiyo huduma, kuigharamia, ndio hapo sasa mna opt kwamba anayependa kuja kujiunga na kwaya. Yaani mnaita volunteers. Sio wale walioitwa. Kwa hiyo kunakuwa na volunteers. Na kuna watu wanakuja kujiunga na uimbaji na kikundi cha kusifu au kuabudu au kwaya kwa sababu ili asiwe anakaa idle anapokuwa hana kazi. Angalau nipate, yani ninapokuwa sina kazi nyingine, angalau niwe tu hapo kwa waimbaji. Halafu eti mnategemea Mungu awatumie. Never. Mna watu wa namna hiyo, alafu mnataka Mungu eti ashuke atembee pamoja na nyinyi, mkiimba mnasikia vitu vinatembea. Hiyo haiwezi kutokea.
Anawatumia wale ambao amewatenga kabisa kwa kusudi hilo. Kwa kuna kutengwa. Mwimbaji anatengwa au mhudumu huyo anatengwa. Ni kama vile nilivyowashuhudia jana kwamba mwaka wa 89 nikasikia Mungu anasema na mimi, nimekuita uwe mtumishi wangu. Mungu anakutenga, anaweka hicho kitu, anakuwa anasema na wewe juu ya hicho kitu. Na kusudi la kutengwa ni kwa ajili ya kutabiri kwa vinanda na vinubi katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kitu kimoja kwamba kumbe hata kwa kupiga vyombo tu tunaweza tukaprofesai, tunaweza tukatoa unabii. Tunaweza tukatoa unabii. Ndiyo maana labda hiyo tutakuja kuisema nitakapokuwa naongelea nguvu ya huduma ya uimbaji. Kwa hiyo nikimalizia hicho kipengele, uimbaji upande mmoja ni huduma, lakini upande wa pili ni taaluma. Na kama huduma, vigezo na masharti yote ya mhudumu yeyote anayehudumu madhabahuni: kujitakasa, kumtafuta Mungu, kulijua neno la Mungu, kufunga na kuomba, haukwepi, hauna namna ya kukwepa. Hayo ndiyo yatakuwa maisha yako. Janga lililopo leo, tuna asilimia kubwa sana ya waimbaji hawajawahi hata kufunga, na yani hajawahi kufanya maamuzi yeye kama yeye kwamba leo nataka nikae mbele za Mungu ili niutafute uso wa Bwana, Mungu anipake mafuta. Hawajawahi kufanya hayo maamuzi. Ni mpaka hapa pastor akisimama sasa, jamani, wiki hii siku fulani na fulani tunatakiwa kuwa mbele za Bwana, tunautafuta uso wa Bwana bila ya kula wala kunywa chochote. Ndio hapo mtu anasema, si pastor naye anakaza. Jamani. Sasa mtu anakuja kwa sababu pastor amefanyaje? Ametangaza.